Buruni Shell. Leo kuna jambo kubwa, Simba Sports Club. Kama unavyojua wiki hii ni ya Simba, ni kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya mechi yao dhidi ya National Ahly ya African Super League. Hiki ndo Kigoma pendwa. Yaani ukianza kusikia mambo ya kimataifa huwezi kumsahau King Faida na wenzie. Hawa ndo wazee wa kunogesha. Kama unavyomwona King Faida mwenyewe ndo huyu hapa huyu. Ametaradadi na wenzie hapa. Huyu anamsaidiaga kuimba. Huyu sauti namba 1, sauti namba 2 huyu hapa huyu. Wako vizuri kabisa, niko nao hapa kwa ajili ya kusubiri draw ya wana Simba. Leo ni Ijumaa karimu na mimi ni Furaha Bibosa. King Faida huyu hapa, ngoja nipige naye story. Mzima?
Mzima, namshukuru Mungu.
Uko poa?
Niko poa sana.
Mbona umepooza rafiki yangu?
Hamna, sija poa, niko vizuri.
Mambo yashaanza.
Mambo yashaanza mchaka mchaka.
Mchaka mchaka. Tunajuana wenyewe.
Au sio? Sasa.
King Faida, safari hii labda Kigoma kina utofauti gani na vigoma vingine vilivyopita?
Au tofauti upo kwa sababu kila mtu anatumia kipaji chake alichozaliwa nacho. Ndio hapo tunatofautiana.
Labda tutegemee masongi mapya kutoka kwako?
Kama kawaida. Kama kawaida.
Kama kawaida kabisa. Simba unafikiri msimu huu itajipapatua kwenda kucheza na National Ahly? Kuna matukio yote mnaweza mkapata matokeo?
Tunapata kwa sababu gani? Sisi tushakuwa wazoefu, ndio maana hata wenzetu baada ya kutajiwa kwamba Al Ahly wanakutana nao, pressure imepanda, lakini sisi kawaida tu kwetu.
Kwa hiyo nyinyi mmeshazoea kimataifa.
Tushazoea kukutana na Waarabu, ila hao wenzetu kazi wanayo.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Waarabu wakija hapa waliposikia wanacheza na Simba nao waliogopa, si ndio?
Waliogopa, ila hao wenzetu nani yao Yanga baada ya kupanda kwa makundi yao kwamba watakutana na Al Ahly, pressure kidogo iko juu, lakini sisi kawaida ni.
Chama amekuwa mchezaji mzuri kabisa miaka yote na yote na yote. Kwa upande wako ni kitu gani kinakufurahisha sana kwa Clatous Chota Chama?
Nampenda kwa sababu kwanza sio mchoyo, ni mnyumbulifu. Anapofika sehemu za hatari anatoa pasi ambayo tunapata matokeo, na vile vile yeye ndo ana bahati kwamba kutuvusha katika magoli yake ambayo anafunga.
Kuna watu wanasema kwamba katika hii African Super League mapema tu mnaondoka.
Sio kweli.
Sio kweli vipi?
Kwa sababu Mungu ndo anaojua. Kwa nini unasema sio? Maana Mungu ndo mwenye siri kubwa, lakini mtu anakuambia bwana wewe tunatolewa mapema, mimi nasema sio kweli. Ule ni mpira unacheza uwanjani.
Lakini wanasema kazi sio kumfunga Al Ahly, kazi ni kumtoa Al Ahly.
Ndio, na ndio maana tunajipanga ili nia na mazumuni tumtoe.
Unamzungumzaje Ahmed Ally?
Namzungumzia ni nani, msemaji wetu mzuri, anaitangaza Simba vizuri. Kwa hilo hapo mimi namshukuru sana.
Katika wasemaji mfano Ali Kamwe, Haji Manara, Ahmed, kwa upande wako nani unadhani anaendana sana kisasa?
Mimi hao kwanza sitaki hao wengine sitaki kuwasemea. Mimi namsemea msemaji wangu. Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri sana.
Ana ubunifu mkubwa sana.
Sana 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 sana.
Hii shughuli ya Kigoma kuzunguka mitaani, wewe kama Faida na wenzio imewaletea faida gani sana kwenu?
Imetuletea faida. Maana wengine walikuwa wanatusikia kipindi kile kwenye redio pasipo kutuona, sasa hivi wanatuona. Kwa hiyo tumepata faida kubwa kupata kujulikana zaidi yani.
Kupitia hii trending ya kispika, si ndio?
Ndo maana yake.
Spika mjabeba leo?
Speaker sivyo, si bado tuko kwenye maandalizi. Ipo kwenye begi speaker.
Wewe na King Faida bwana. Mambo vipi?
Poa poa.
Mzima?
Mimi mzima kabisa.
Wewe bwana, mimi nakujua wewe sauti yako ya pili. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Baraza Machumchumu.
Machumchum.
Muya.
Hii Simba inakufurahisha kwa kiasi gani?
Inanifurahisha kwa kiasi kikubwa kwa sababu mimi ndo kazi yangu. Lakini naishukuru Simba nao kutufikisha hapa. Hasa Ahmed Ally, kwa maana amepita wasemaji wengi sana. Swala hili walikuwa hawajaliona. Lakini Ahmed Ally ameliona, na hata yani watu wa ngoma, watu wa matawi tunasaminika kupitia yeye. Kwa maana mara kwanza alikopo watu kama hatuoni, lakini yeye anajua uwepo wetu sisi. Kwa hiyo na sisi tunashukuru kwa namna hiyo.
Kwa hiyo mnapata deals nyingine tofauti na Simba mara baada ya kuanza kwa issue.
Tunapata. Tunapata.
Mnaenda kucheza na National Al Ahly, labda mna pressure kwa aina yote ukiwa kama shabiki wa Simba.
Mimi kama mimi pressure sina kwa sababu tushazoea hayo mambo. Sio mara kwanza, sio mara pili. Na tushai kuwafunga kama unavyojua. Lakini sasa kwa sasa hivi kwa sababu unaambiwa binadamu lazima uwe na hofu. Hofu lazima utakuwa nayo kwa sababu unajua naye adui anapokuja naye anakuwa amejipanga. Kwa hiyo lazima ujipange, usichukulie kawaida. Kwa hiyo Simba tumejipanga, tupo tayari kukabiliana naye.
Mchezaji gani kwa jinsi ya uchezaji wake na watu wanamsifia sana, kwa upande wako wewe anakukosha ukiacha timu?
Mimi Kibu. Kibu ndo ananifurahisha kwa sababu anajitolea na anapambana.
Na atatusaidia kutokana na aina yake ya kucheza na nguvu yake, maana analazimisha. Kwa maana mechi hiyo sisi Mwenyezi Mungu akijalia tunataka tuimalize huku huku nyumbani. Kwa maana nguvu yake atatusaidia Kibu.
Maneno mengi yamekuwa yakimsema kwamba kocha Robertinho hafanyi vizuri, hachezi mpira mzuri. Kwako wewe unasema?
Na mimi hapa niseme kwamba mwalimu ndo mwenye kujua nani yupo vizuri, nani hayupo vizuri. Na mpaka mwalimu amekuja hapa, na maana sisi tumemwamini. Ujue kila mtu anasema la kwake. Na ndio maana hata ukiwa kiongozi muda mwingine inahitaji uwe na roho mbaya. Kwa nini uwe na roho mbaya? Sio kila mtu utamfurahisha. Wachezaji ni kama familia. Kwa maana huyu yuko vizuri, huyu atakapokuwa yuko vibaya basi huyu atafanya hiki, huyu atafanya hiki. Kwa upande wangu mimi naona kocha yuko vizuri. Ila tumwachie Mwenyezi Mungu, tuone kama bahati itakuwa ya kwetu basi tutapita.
King Faida, mimi sitaridhika nikiondoka hapa kama hujanipigia Kigoma ukanikia ile nyimbo hawaamini macho yao, roho yangu itasuzika sana.
Hivyo. Hebu gusa kidogo nani? Gusa gusa tu hivyo hivyo. Amini, amini, amini macho yao, amini, amini. Amini, amini. Amini, amini. Amini, amini. Huo mchezo wa kuvimba vimba wanangu wanavimba.